Naam, habari za jioni mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, karibu katika matangazo haya hapa ya jioni moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili jioni hii hapa leo Alhamisi tarehe ni 9 mwezi wa 5 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, tunakunyambulia matangazo haya huko na tunakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, jioni hii hapa leo utasikia mengi. Utasikia ndege aina ya Boeing 737 imeanguka wakati wa kupaa kule nchini Senegali. Pia Rais Xi Jinping kufanya mazungumzo na rais nchini pale Hungary. Taarifa hiyo tunayo hapa mpenzi mtazamaji. Pia rais wa Korea Kusini amekiri mapungufu katika hotuba yake. Taarifa hiyo utaisikiliza hapa hapa mpenzi mtazamaji. Na kule Gaza mapambano bado yanaendelea, Israeli bado mbishi anaendeleza mashambulizi. Mpenzi mtazamaji, kwa hayo machache basi, mengi zaidi wewe ambatana na mimi moja kwa moja uweze kujua kile ambacho nimekuandalia jioni hii hapa leo mpenzi mtazamaji, na tunaanzia hapo hapo nchini Israeli pale Gaza, ambapo tunaambiwa kwamba mashambulizi makali ya makombora yameripotiwa mjini Rafah. Anakwambia huku anakwambia walioshuhudia wakielezea msururu wa mashambulizi ya usiku kucha. Haya ndio matukio ya hivi punde kwa muktasari tu. Wanasema Rais wa Marekani Joe Biden ameonya Israeli dhidi ya kushambulia mji wa Rafah, akisema yuko tayari kusitisha usambazaji wa silaha ikiwa wanajeshi wa Israeli watavamia mji huo. Balozi wa Israeli katika Umoja wa Mataifa ameelezea onyo la Biden kama ni la kuvunja moyo sana. Scott anasema kwamba huyu ni kiongozi kutoka katika UNRWA, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina, ameiambia BBC kuwa mapigano yanaelekea katikati mwa mji. Pia wanakuambia takribani watu 80,000 wamekimbia mji huo tangu siku ya Jumatatu. UNRWA imesema mazungumzo ya kusitisha mapigano yanaanza tena mjini Cairo, huku wajumbe kutoka Israeli, Hamas pamoja na Marekani wakikutana na wapatanishi wa Misri pamoja na Qatar. Mpenzi mtazamaji, mashambulizi makali ya makombora yaliyoripotiwa katika mji huo, huku Rais Joe Biden akionya kuwa Marekani haitaisaidia kusambaza silaha kwa Israeli itakapoanzishwa operesheni ya ardhini. Walianza kutushambulia kwa makombora, watoto, wanawake pamoja na wazee, ni mmoja wa wakazi wa Kaleti aliambia BBC. Shirika la Umoja wa Mataifa limesema watu karibia 80,000 wamekimbia mji huo. Katika habari picha, wanajeshi wa Israeli wakiwa na magari ya kijeshi wanaonekana wakiwa wamekusanyika katika maeneo yasiyojulikana karibu na uzio wa mpaka wa ukanda wa Gaza. Pia mwanamke wa Kipalestina akishuka kwenye ngazi ya nyumba iliyobomoka baada ya mashambulizi hayo. Ndio yanaendelea kule nchini Israeli, mpenzi mtazamaji. Na moja kwa moja twende tukaangalie taarifa nyingine. Tunaambiwa ndege aina ya Boeing 737 imeanguka wakati wa kupaa nchini Senegali. Ndege aina ya Boeing 737 mkwaju 300 imeanguka wakati ikipaa nchini Senegali na kujeruhi watu 11, wanne kati yao wako katika hali mbaya. Ndege ya Air Senegali HC 301 ilikuwa ikielekea katika mji mkuu wa Mali, Bamako, imetoka kwenye njia ya kurukia ndege mapema Alhamisi, mamlaka ya uwanja wa ndege wa Dakar imesema. Rubani alijeruhiwa kidogo, lakini idadi kubwa ya abiria 78 waliokuwemo hawakujeruhiwa katika tukio hilo. Shughuli zimesitishwa katika uwanja wa ndege. Huduma za dharura katika uwanja wa ndege anakwambia zimesaidia kuondoa abiria. Taarifa za uwanja huo zimesema pia uchunguzi umeanzishwa kubaini chanzo cha ajali hiyo. Boeing haijazungumzia tukio hilo wala Train, kampuni ya kibinafsi ambayo Air Senegal ilikodisha ndege hiyo. Ingawa bado haijajulikana ni nini kilisababisha ajali hiyo, inakuja wakati shirika hilo la Boeing linakabiliwa na changamoto kubwa kuhusu usalama wa ndege zake. Tukitoka katika taarifa hiyo, mpenzi mtazamaji, twende tukaangalia taarifa hii ambapo tunaambiwa rais wa China Xi Jinping anatarajiwa kufanya mazungumzo na waziri mkuu wa Hungary katika mji wa Budapest leo hii. Hungary ndio kituo cha mwisho katika safari yake Ulaya ambayo awali ilimfikisha Ufaransa pamoja na Serbia. Hungary ni nchi pekee ya Umoja wa Ulaya ambayo imehusishwa katika mradi mkubwa wa miundombinu na uwekezaji wa China. Kutokana na urafiki na serikali ya Beijing, waziri huyo anataka kuweka hali ya uzani katika mataifa.
Ya Umoja wa Ulaya, eneo ambalo mara nyingi linaonekana kama kutengwa. China inajenga reli yenye urefu wa kilomita 350 kati ya mji mkuu wa Budapest na mji mkuu wa Siberia, anakwambia katika taifa hilo. Kadhalika, China inajenga kiwanda kikubwa cha uzalishaji wa magari ya umeme pamoja na betri zake. Twende katika taarifa nyingine, tunaambiwa kule Korea Kusini ambapo tunaambiwa rais wa nchi hiyo amekiri mapungufu katika hotuba yake. Rais wa Korea Kusini Yoon Suk amefanya mkutano na waandishi wa habari wa nadra akikiri mapungufu baada ya chama chake kushindwa katika uchaguzi wa hivi karibuni. Aidha, kiongozi huyo aliweka wazi sera zake katika suala la kutozorota kwa uzazi nchini humo na vita vya Urusi nchini Ukraini. Kuhusu Ukraini, rais huyo ameonyesha dhamira kuwa na uhusiano thabiti na Kiev huku akidumisha uhusiano mzuri na Urusi na kuambia waandishi wa habari kuwa ni msimamo wake thabiti kupokelea silaha hatari za nchi hizo. Na katika suala la tatizo la kiwango cha duni cha uzazi wa Korea Kusini, mojawapo ya nchi zilizo kiwango cha chini zaidi duniani, alifichua mipango ya kuunda wizara ya kushughulikia suala hilo ambalo alilitaja kuwa ni dharura ya kimataifa. Mkutano huo wa waandishi wa habari ulikuwa wa kwanza kwa rais huyo katika takribani miaka miwili na anakuja baada ya chama chake kukumbwa na misukosuko katika uchaguzi wa bunge mwezi uliopita. Pia tunaambia mamlaka ya kijeshi nchini Myanmar imesisitiza kufanyika uchaguzi. Mkuu wa jeshi la Myanmar amezungumzia mipango ya kufanya uchaguzi nchini humo na aliyekuwa kiongozi wa Cambodia katika mazungumzo yao siku ya juma hili. Hun Sen ambaye alijiuzuru kama waziri mkuu wa Cambodia mwaka mmoja baada ya kudumu kwa takribani miongo minne, siku ya Jumanne alisema alitaka kiongozi wa kijeshi Min Aung kuzungumza na mshindi wa tuzo za Nobel aliye gerezani na ambaye serikali yake iliondolewa katika mapinduzi ya mwaka 2021. Lakini msemaji wa kiongozi wa kijeshi anakuambia hakuzungumzia moja kwa moja pendekezo la kuzungumza na Suu Kyi, ingawa mara kwa mara serikali ya kijeshi imeahidi kuirejesha Myanmar katika mkondo wa kidemokrasia pasipo kutoa muda wa kufanya uchaguzi. Nchini Somalia tunaambiwa nchi hiyo imesitisha ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini humo. Somalia imesema haitaongeza tena mamlaka ya ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini humo. Waziri wa mambo ya nje ameliambia Baraza la Usalama kwamba serikali yake ina imani katika juhudi zake za kudumisha amani pamoja na ustawi kufuatia miongo kadhaa ya ukosefu pamoja na utulivu kutokana na vita vya wenyewe kwa wenyewe na mashambulizi yanayohusiana na ugaidi. Ujumbe huo sasa unatarajiwa kumaliza muda wake mwezi Oktoba kwa ombi la nchi hiyo. Katika barua kwa Baraza la Usalama, waziri wa mashauri ya kigeni Mohamed Figi anasema uamuzi huo umefikiriwa baada ya kuzingatia kwa kina kabisa vipaumbele vya serikali yake. Bwana Figi anasema ujumbe huo umekuwa na mchango mkubwa kuelekea katika upatanishaji wake wa amani, utulivu pamoja na maendeleo ya nchi. Pia ameutaka ujumbe huo kuanza taratibu kusitisha shughuli zake. Serikali ya Rais Hassan Sheikh imekuwa katika harakati ya kuifanya Somalia kuwa taifa lenye utulivu na amani baada ya miaka mingi ya ukosefu wa utulivu. Katika michezo tunaambiwa kwamba Haaland ajumuishwa orodha ya mchezaji bora wa ligi kuu pale England. Mshambuliaji wa Manchester City Haaland huenda akachaguliwa kuwa ni mchezaji bora wa ligi kuu England kwa mwaka wa pili mfululizo. Mchezaji huyo wa kimataifa wa Norway mwenye umri wa miaka 23 ameteuliwa kuwania tuzo hiyo pamoja na mchezaji mwenzake wa City Phil Foden. Viungo wa Manchester Martin Odegaard pamoja na Declan Rice, mshambuliaji wa Chelsea Cole Palmer, mshambuliaji wa Newcastle Alexander na mshambuliaji wa Aston Villa na mlinzi wa Liverpool Virgil van Dijk pia anakuambia wamejumuishwa kwenye orodha hiyo. Mshindi atamuliwa kwa kura ya umma na jopo la ligi kuu, anakuambia atatangazwa tarehe 18 Mei. Kocha wa City Pep Guardiola, mshindi anakuambia mara ya nne wa tuzo ya kocha bora wa msimu, ameorodheshwa tena pamoja na Mike wa Arsenal, Jurgen Klopp wa Liverpool, Unai Emery wa Villa na Andoni wa Bournemouth. Mwaka jana Haaland alikuwa ni mchezaji wa kwanza kushinda tuzo ya mchezaji bora wa msimu na tuzo ya mchezaji aliye na umri mdogo baada ya kufunga mabao 36 katika mechi 35 za ligi kuu ya England.